Kwanza nianze kwa kumpongeza waziri kwa kazi nzuri, yeye na naibu wake, katibu mkuu, kwa kweli wanafanya kazi usiku na mchana kwa kuhakikisha wananchi wetu wanapata mwanga, ingawa kuna changamoto. Lakini pia niwapongeze viongozi wa REA, DG wa REA naye anafanya kazi nzuri kuhakikisha anasambaza umeme, na sisi tunajivunia kuwa na DG huyu kwa sababu umeme kweli umefika katika vijiji mbalimbali. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo bado tuna changamoto. Mimi nilipochaguliwa na wananchi wa jimbo la Igalula nilikuja hapa kujua hatima ya vijiji vyangu ambavyo bado havijafikiwa na nishati ya umeme. Na uzuri Mheshimiwa Waziri alinijibu bungeni na bado tukafanya naye safari ya kwenda kwa wananchi wangu kuwaambia lini umeme utawafikia wananchi wangu. Hilo nilikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Tulifika katika kijiji cha Izumba, kata ya Mienze, na ulikuta watu wengi walikupokea kwa furaha kwa sababu walijua wewe umekuja na umeme, lakini matarajio yao hayakuwa kama tulivyokuwa tumetarajia. Nakumbuka, naomba nikunukuu, na siku ile ulikuwa wote wewe na waziri na naibu wako na mkurugenzi wa REA naye alikuwepo na bodi yako yote ya REA ilikuwepo. Uliwaambia wananchi, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 3, ukawahakikishia kufikia mwisho wa mwezi wa 4 umeme Izumba utakuwa umewaka. Na ukawahakikishia ukasema leo umekuja na wakandarasi utawaacha pale pale ili waanze kuwasambazia wananchi umeme. Mheshimiwa Spika, leo ni mwezi wa 6 tarehe 2. Wananchi wa Izumba hawajaona nguzo. Yule mkandarasi tulivyoondoka na yeye akaondoka. Sasa hivi amebaki anakwenda anaondoka. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, tunamaliza bunge tarehe 30 ya mwezi wa 6. Ninakwenda ziara kule. Sasa kama nikizomewa ujue umenisababishia wewe ule mzomeo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa hizi siku chache naomba uniwashie umeme. Mimi ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali. Ninapokwenda kule tena kuambia, nitaenda kuiambia serikali wakati serikali ndio niliipeleka. Kweli Mheshimiwa Waziri utanipa wakati mgumu, mwisho wake na mimi nitakuwa upande wa serikali na nikabaki na shangaa na mimi kauli ya serikali haijatimizwa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kata ya Mienze, kata za Tula, kata ya Miswaki, kata ya Mienze, kata ya Lutende, wote wanahitaji na wana matumaini makubwa ya kupatiwa umeme. Naomba uwasaidie kwa sababu ulitoa kauli hiyo kwa bashishi kubwa na wao wakakupigia makofi. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada za serikali kutupelekea umeme, mkandarasi amekwenda kwenye baadhi ya vijiji, ameenda kuwashirikisha waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji, wakisema jiandaeni umeme unakuja. Lakini mkandarasi anasema mimi nitaleta umeme, nitasambaza kilomita 1 tu kwenye kijiji. Mheshimiwa Spika, mimi niiombe serikali, pamoja na nia njema ya kupeleka umeme, msitupelekee mgogoro mwingine ambao utazalika ndani ya mgogoro mwingine, kwa sababu unapopeleka kilomita 1 na mkaweka idadi ya watu labda 20 wataunganishiwa, wakati watu ambao wako tayari kuunganishiwa umeme zaidi ya 20. Mimi niiombe serikali, kama yule mkandarasi mnampa mkataba wa kilomita 1, muwe mna fedha za ziada. Anapomaliza kilomita 1, TANESCO anaanza kazi ya kuunganishia wateja wengine ambao waliobaki. Leo unaponiambia mji kama wa kata ya Tula unapeleka nyumba 20, nani umpelekee, nani usimpelekee? Mji kata ya Mienze unapeleka nyumba 20, nani umpelekee, nani usimpelekee? Wale wote ni wapiga kura. Mimi niiombe serikali itusaidie, hii scope iongezwe kidogo kutoka kwenye kilomita 1 basi angalau kwenye kijiji ifike hata kilomita 3 au 4, itakuwa imetusaidia sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna changamoto moja ambayo serikali, maana kwamba wizara na TANESCO wanacheza ngoma mbili tofauti.
Leo serikali inatuambia mwananchi akilipa shilingi 27,000 anaunganishiwa nishati ya umeme. Lakini ukienda kwenye uhalisia sivyo. Mwananchi analipa 27,000, unakuta nishati ya umeme iko zaidi ya kilomita 1. Huyo akilipa 27,000 kweli kiuhalisia atapata umeme? Ukienda TANESCO anakwambia mimi sina bajeti, siwezi kupeleka umeme kwa sababu inahitaji nguzo zaidi ya 10. Sasa TANESCO hujampa fedha na kaisha pokea fedha ya mteja. Unapotoa kauli kama waziri kusema 27,000, wananchi wanataka kweli kulipa 27,000 wapate umeme. Mimi niombe serikali, kuweni na dawati maalum la kutoa elimu. Ile 27,000 ukomo wake upo wapi? Je, kama kuna ziada muda gani wa kusubiri ili nyie mjipange muweze kufanya hiyo kazi ya kumuunganishia umeme? Kuliko sasa hivi imekuwa vurugu mechi. Leo hii kata ya Goweko kuna umeme jaziliza ambao umepelekwa kule, mradi ambao nilikuomba Mheshimiwa Waziri umenipelekea, lakini wamepeleka kwa idadi ya nguzo 35 zimekamilika, lakini wananchi bado na wameshalipa 27,000. Wanasema sasa sisi tunafanyaje? Wameenda TANESCO wanaambiwa sisi hatuna bajeti. Mimi nikuombe Goweko pale tuongezee nguzo zingine, kwa sababu ulisema hii kauli na wenyewe wanaisimamia hata kama ipo nje ya ule mkataba. Mimi nikuombe sana nisaidie hilo Mheshimiwa Spika. Lakini nirudi sasa kwenye sekta ya mafuta. Kwanza niipongeze serikali kwa jitihada zake za kuchukua jukumu la kuweka vinasaba. Mimi niipongeze sana. Mlipoipeleka TBS kule mmefanya uamuzi mzuri, na sisi kama wabunge tulitoa hilo kwa sababu kuiona kampuni inanufaika kushinda serikali, na ndio maana tukasema hivi vinasaba tuviweke wenyewe. Na mimi nikiri tu ni mdau mzuri wa mafuta katika sekta hii. Naomba nishauri jambo moja. EWURA wanafanya kazi nzuri sana, lakini wao nao wana changamoto. Leo EWURA amekuwa akienda tu sehemu, kama kuna makosa aulize hata kosa limetokana na nini, yeye kazi yake ni kufungia tu kituo. Sasa sijui ndio wamesoma professional kufunga tu, lakini wao hawajikagui kama wana mapungufu. Wenyewe wanaonaga wafanyabiashara ndio wana mapungufu. Mimi nitoe ushahidi kidogo juu ya EWURA wanavyofanya. Leo tunasema vinasaba viwekwe kwenye mafuta, lakini mafuta yaliyowekewa vinasaba na ambavyo havijawekewa vinasaba kwa mteja wa kawaida hajui kitu chochote. Hata mimi mwenyewe sijui mafuta yapi yamewekewa vinasaba na yapi hayajawekewa vinasaba. Leo akija yeye na mashine yake ndo anaiamini kama msahafu au Biblia, akiweka pale ikikataa anasema hii vina vinasaba kidogo haijafikia kile kiwango. Sasa hayo hicho kidogo nani aliweka? Na ikiwekwa inaoneshaje kama imewekwa kidogo? Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, na hili naomba ulichukulie serious. Hawa jamaa wanasumbua sana wafanyabiashara. Yaani wamekuwa wao ndio miungu watu. Wakifika pale funga kili hapa kuwa nimekuta kuna kosa. Na mimi kama nataka nifanye biashara na kili haraka haraka nikulipe faini yako tuachane kisalama. Lakini unakuta muda fulani wameonea. Ukichukua yale yale mafuta ukaenda kupima mashine nyingine inaleta kipimo tofauti. Ya kwao ya kwanza wamepima na wamekufungia na wamekudhalilisha, imesema ina makosa. Umeenda kwingine iko sawa, ukirudi huko wasema isiye kanuni ya fidia hamna, wewe endelea kufanya biashara. Badilisheni hizi kanuni, la si hivyo wajiangalie na wao, na sio huko takuja huko siku moja wakaja wakakutana na magumu. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa watu wamesema vituo vya vijijini vipunguziwe masharti. Ni kweli. Leo mnaruhusu watu kulala na petroli, mnashindwa kumruhusu mtu haraka haraka awekee mafuta pale nje pampu moja, mnaweka mavibali mengi, yani kibali tu kukamilisha tu kupata sheli ya mafuta, yani uwe na sio chini ya shilingi milioni 30. Sasa kwa mwananchi wa kijijini ukimwambia milioni 30 anaipata wapi? Kuna teknolojia zimekuja nyingi, kuna container linatembea, yani ukiweka container pale pale.
Asante sana,
Mheshimiwa Spika, huku ndio kwa hapa no. Nakushukuru sana. Naunga mkono hoja.
asante sana sana sana.